Niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia uzima mimi na nyewe waheshimiwa madiwani na kukutana siku ya leo hapa katika kikao maalum cha hoja za ukaguzi. Lakini kikao hiki ni mwendelezo wa utekelezaji wa agizo la Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wakati akipokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 2021 2022, ambapo alizielekeza taasisi zote ambazo zinaguswa na ukaguzi kufanya vikao vya kujadili hoja, kujitathmini na kujibu hoja. Na sisi serikali za mitaa ikiwemo halmashauri yetu leo tunafanya kikao cha kujadili hoja za mkaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeeleza vizuri sana kwamba halmashauri yako ya Serengeti ilipata hati ya ukaguzi inayoridhisha au maarufu hati safi kwa muda wa miaka 3 mfululizo, na mimi ninawapongezeni sana. Ukiona halmashauri inapata hati safi kwa miaka 3 mfululizo, maana yake madiwani wako imara na management ya halmashauri hiyo iko imara. Kwa hiyo wajibu wetu sasa ni kupata hati safi zaidi. Sasa pale Sumbawanga nilisema mwakani mpate hati safi zaidi. Huyu mkaguzi akawa ananicheka, haelewi na kusudia kusema nini. Akasema, mkuu, hapo ndo mwisho wa hati. Nikasema sawa, hii ni hati safi, lakini ina madoadoa pamoja na usafi wake, kwa sababu yako maelekezo mengi yaliyotolewa na mkaguzi ambayo hayajatekelezwa. Kwa hiyo tunataka usafi wa hati, lakini pia usafi wa hoja ziwe zimeondoka, miradi yote yuko vizuri. Hapo ndipo tutakapojivunia uwepo wa hati safi ndani ya halmashauri ya Serengeti. Hati safi, lakini tunataka iwe hati safi kweli kweli. Hati safi kweli kweli maana yake ni zile dosari zilizotajwa na mkaguzi. Basi tutakapokuja tena mwakani 2022 2023 tuwe na hoja chache za ukaguzi, lakini pia miradi yetu iwe bora, lakini hesabu zetu zikae vizuri.